Mwahimize wote mnaokutana nao wakitembelea kule Tanzania, na Watanzania wenzenu wanapata. Mkipata wawekezaji, maana yake na ajira tutapata. Kwa hiyo kila mmoja aone kama ni balozi wa kuchagiza maendeleo kule nyumbani. Lakini pia kama kuna fursa, nimezungumzia juu ya fursa mbalimbali. Kama kuna walimu wengine wa kuogelea wanahitajika, na wewe unawafahamu wawili watatu kule nyumbani, wavute tu. Si ndio? Lakini pia kwenye taasisi hizi kubwa tunajitahidi. Niwahakikishieni kwamba kila tunapokutana na viongozi wa hizi taasisi kubwa, moja ya mambo ambayo tunawaomba sana ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi zaidi za Watanzania, na hasa katika nafasi za juu, sio nafasi tu ndogo ndogo. Sisi kama serikali tunathamini sana mchango wa diaspora kwenye maendeleo na jinsi ambavyo mnatusaidia kama serikali kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Na mnafanya hivyo kwa kuchangia moja, ndugu zenu. Na hakuna kitu muhimu kama kusomesha wale wengine kule waliobaki nyumbani. Ni mchango mkubwa sana. Sababu wewe unaona unamsomesha ndugu yako, lakini the multiplier effects kwenye taifa zima ni kubwa sana. Kwa hiyo hilo msichoke. Sisi tuliliona hilo wakati serikali tunafanya uamuzi kwamba tuondoe ada, na Mheshimiwa Rais alipoingia amefanya zaidi. Sasa tumeondoa ada kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Sasa pale ndiyo tulishangaa kuona watoto wengi walikuwa wanabaki nyumbani kwa sababu hawezi kulipa hizo ada kidogo, shilingi 20,000. Kwa hiyo hizo hela mnazopeleka kwa ndugu zenu kwa ajili ya shule ni mchango mkubwa sana kwa taifa.